Habari za wakati huu mtazamaji, ambaye umekuwa ukitufuatilia kazi zetu nzuri za Nitetee Sauti ya Mnyonge ambazo tunafanya tukiwa jijini Mwanza. Sijui hata niongee nini, lakini nilisema nipumzike angalau kidogo kwa sababu nimepata misiba sana. Kusema kweli, nimefiwa na watu zaidi ya 6. Kwa hiyo nikaona kama moyo wangu unataka kupasuka. Nikamwambia Mungu, nakuomba unipe tu uvumilivu nipumzike kidogo. Lakini hii pumzika yangu kidogo sasa naona kama nashindwa. Kila siku watu wanapiga simu, wanatuma picha za wagonjwa, najaribu kuwapa maelekezo kama yuko sehemu fulani nenda kwa mkuu wake wa wilaya, kuna wengine wanasaidiwa, nenda kwa mganga mkuu, nenda hivyo, najaribu ili mimi niweze kupumzika angalau kidogo. Lakini ukweli kuna kaka mmoja ambaye amekuwa akitusumbua sana kwenye simu, tumempa maelekezo, nenda huku nenda huku utapata msaada, lakini anasema kila alikokuwa anaenda amekosa msaada, na ni anataka mtu anayetaka kusaidiwa ni jirani yake na wala sio ndugu yake. Kwa hiyo amejaribu kutafuta sehemu nyingi ili aweze kupata msaada, amekosa. Kwa hiyo amepiga simu sana, tumemwelekeza, ameshindwa. Leo akaamua kuja, amefika hapa, yani ni hataki kuondoka. Nimemwambia kakaangu kazi za jamii kidogo nimepumzika. Niko naye, nitamuunga hapa tuongee naye, lakini napenda niongee na wewe ambaye unaipenda ngozi yako. Ngozi yangu nasema ndio mtaji wangu. Mimi napenda sana ngozi yangu, napenda sana mwili wangu. Sipendi kuzeeka. Kusema kweli sipendi kuzeeka. Japokuwa nafanya kazi nyingi sana, lakini sipendi nikazeeka. Kwa hiyo ngozi yangu naiona ni nzuri na inavutia kwa sababu ninatumia bidhaa zetu tunazotengeneza. Ninachokifanya mimi ninanawa na sabuni ile ya magome, na nikimaliza kunawa kila siku natumia hii spray ambayo ni toner, ni cleanser, ina moisturizer ya kutosha, na spray usoni nikimaliza kunawa. Nikishamaliza kunawa na uso wangu ukiwa mkavu, nachukua hii na spray kwenye uso wangu, nikimaliza naisambaza vizuri, nikimaliza nafanya maski mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo ninachokifanya ninakwenda ninaichana hii maski, natoa hapa ndani, acha nipate hasara ya maski moja ili iweze kuona. Kwa hiyo ninachokifanya nikishamaliza kuisambaza spray yangu usoni, ninafungua hii maski kama ambavyo unaona, unaifungua hivi, unaifungua, unaifungua tena, ina macho, mdomo, unatoa hii. Watu wengi wanakosea, wanaweka pamoja na hii. Hii unaitoa, ukishaitoa hii unakwenda kuiweka kwenye sura yako, unaibandika usoni kwako, inakaa kuanzia dakika 20 hata zaidi, haina tatizo. Kwa hiyo ukishaiondoa kwenye uso wako, rudi tena kwenye uso wako, fanya tena masaji taratibu. Ni vizuri sana uifanye usiku ili uweze kupumzika, ngozi yako ipokee ile serum vizuri, kwa sababu hii unayoiona hii ni serum, ni serum nzuri sana. Serum ambayo ikiingia kwenye ngozi inafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo kipindi hiki cha corona sio kizuri sana kwenda saluni kufanya facial, jifanyie facial mwenyewe. Kama umeenda saluni kunyoa, ambaye wewe mwanaume na ngozi yako haina moisture ya kutosha, nunua tona, nunua maski, jifanyie mwenyewe nyumbani. Ukitoa maski yako, sugua uso wako, ukimaliza usinawe tena. Kwa hiyo ndio matumizi yanavyotakiwa. Lakini pia jamani, dagaa. Nafurahi sana watu wameanza kuzielewa dagaa na wanapiga simu, wanachukua nyingine, zinakwenda Oman, zinakwenda Dubai. Yaani watu wangu wa kule Oman jamani, mmeipenda sana dagaa yetu na ninawapenda sana, mmekuwa wateja wetu wazuri. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Basi ninarudi na kaka.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Okay, niko na kaka na nadhani unaona mikono yangu ni serum ambayo iko kwenye hii maski. Kwa hiyo usichelewe kulinda afya ya ngozi yako. Kaka karibu.
Asante.
Maanake mimi naweza nikaongea sana hapa kaka, lakini kwa nini wewe ni mbishi hivi?
Mimi sio mbishi.
Ila
Kwanza nijitambulishe majina yangu.
ni utajitambulisha tu, yani isiwe tabu.
Sawa sawa.
Kaka we ni mbishi kweli.
Sio mbishi, tunahitaji tumsaidie.
Umeenda wapi na wapi na wapi na wapi kutafuta msaada ukaukosa?
Nimeenda kwa mkuu wa wilaya pale ikashindikana. Siku moja tena tukaenda kwa mkuu wa mkoa ikashindikana. Juzi nikaenda kuwaona watu wa nani wa
Mashirika usiyaseme jina.
shirika moja la jiji na lenyewe ikawa hawakunisaidia. Sasa kuna mtu mmoja alinipa namba yako zamani, kuja kupekua kwenye simu yangu nikaikuta ile namba. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 7. Nikakutumia message, nikatuma picha ya yule mama kwenye WhatsApp yako, ikapokelewa, lakini sikupata majibu kwa muda huo huo. Ikabidi sasa nianze kufuatilia polepole mpaka nikaamua sasa kuja mpaka kwenye kampuni yako hapa.
Lakini ulivyoongea na sisi kwenye simu, nakumbuka uliongea na binti yangu wa dukani na baadaye ukanitumia message, nikakujibu, nikakuelekeza nenda tena huku, nenda kwa Remo, nenda wapi, lakini bado ukaona haitoshi.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Maeneo yote hayo nimezunguka, lakini imeshindikana. Ndio ikabidi sasa nirudi kwako ili tukae mimi na wewe tuongee pamoja, na kwamba umesema kwamba umejitoa kwenye shughuli hizo.
Unaitwa nani? Sijajitoa, nimesema ninapumzika. Si unajua hata kazi yote ina likizo.
Sawa sawa. Kupumzika si ndio kwa maana ya kujitoa. Asante,
Kujitoa siwezi kwa sababu ni kazi ambayo Mungu alinipa na Mungu ndo anayeniongoza.
asante, asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alfaxad John wa Ichage, ni mkazi wa Isamilo Kaskazini B, kata ya Isamilo.
Ndio. Ndio. Shida kubwa ni nini?
Shida kubwa yule mama aliwekewa mpira, ni ile mpira ya kutolea haja ndogo kwenye tumbo, tumboni.
Tumboni.
Lakini tangu kipindi hicho aliwekewa mwaka 2019, lakini mpaka sasa hajawahi kurudi hospitali kwa kukosa fedha, na yuko ndani karibia miaka miwili na sehemu.
Yuko ndani miaka mingapi?
Na ule mpira wa awali, ule wa awali hajawahi kubadilishiwa, hajawahi kubadilishiwa, ndio miaka miwili na sehemu.
Na mpira aliowekewa anakuja kubadilishiwa humo ndani? Hajawahi kubadilishwa mpira. Miaka anaishi na nani?
Anaishi na katoto kana umri wa miaka 9, na alipokuwa anaishi kuna mama mmoja alikuwa amemsaidia nyumba. Sasa kwa kipindi hiki nimeona kama amekuwa hataki yule mama akae pale, analazimisha atoke. Na hata ninapotoka hapo nyumbani kuja huku, nimeacha wana ule mzozo wa kumwambia atoke nyumbani kwake. Unaona? Ndivyo ilivyo shida. Yule mama hana mtu wa kumsaidia, yuko peke yake na katoto. Alikuwa na mume, mume wake aligonga gari akafa. Alikuwa na kashamba, kale kashamba ndo aliuza akaenda Bugando. Alipoenda Bugando alilipa 800,000 na kama na 60,000. Tangu hapo hajawahi kupata tena msaada mwingine. Unaona?
Hana ndugu.
Hana ndugu anavyodai yeye. Sasa ni mwaya.
Ni kabila gani? Mimi ukweli nimepata ile picha ambayo kaka alienda pale akampiga kaituma, nimeiona. Nilivyoiona ile picha sikujiuliza mara mbili. Nimeona niongee na kaka tuambie tatizo, halafu mimi nitakwenda kumuona. Na nikuulize swali.
Ndio.
Ule mpira ni damu, ile ni damu kwenye ile mpira ama ni kitu gani?
Yaani ni kwamba ule mpira ulishakaa sana. Sasa ule weupe wake uko umetoka ukaleta ile rangi. Inaonekana kama damu lakini sio damu.
Ile sio damu. Ni nini kile?
Ni yaani mpira umebadilika rangi. Mpira wenyewe ndio umebadilika rangi.
Na unaendelea kupokea uchafu.
Haupokei.
Hapatoki uchafu tena.
Hapatoki uchafu tena.
Sasa kwa nini asiende kutolewa hata huo mpira?
Na
Anaweza kutembea?
hawezi kutembea.
Anaitwa nani?
Anaitwa Angelina Francis.
Mtazamaji, mimi naomba nisiongee sana, naomba Mungu tu anipe nguvu nikitoka hapa niweze kwenda kumwona huyo mama, kwa sababu nilichokiona ile ni hatari kabisa. Mbona Watanzania tuna upendo sana jamani, tunakwama wapi? Na huyu mama majirani zake,
Wapo ndo wanamhudumia chakula na nini.
na sasa miaka miwili yote amekaa ndani. Kwa nini kipindi hicho hukuhangaika kama ambavyo umehangaika sasa hivi?
Sikuwepo, nilikuwa Geita.
Ulikuwa wapi?
Wewe umekuja lini hapo?
Nimekuja nina wiki kama 3 sasa.
Na kila siku umekuwa ukihangaika huyo mama kupata msaada.
Kila siku nilikuwa naenda kumwangalia na kufuatilia hizo nani namna ya process za kumsaidia.
Huyo mtoto wa miaka 9 ndo anapika?
Ndo anapika kila kitu, ndo anafanya na kufua nguo zake.
Na chakula wanapata wapi? Kwa majirani tu?
Kwa majirani.
Kuna wakati mwingine wanalala njaa.
Ni kweli.
Yule mama anaweza kuongea?
Kuongea anaongea.
Mtazamaji, naomba niishie hapa. Nitafanya mpango niende nikamuone. Nyie ndio ndugu zangu, nyie ndio wafadhili wangu, nyie ndio kila kitu. Nyie mkisema mniweke kando, hii kazi siwezi kufanya. Na ninamshukuru Mungu pia kupitia bidhaa zangu. Nina fungu langu la 10 ambalo linakwenda moja kwa moja kwa wale wahitaji. Kumbukeni nina kituo cha kulelea watoto. Watoto wanakula, watoto wanaishi, wanakaa kwenye nyumba, tunalipa umeme. Na washukuru sana The Desk and Chair Foundation, wamekuwa wakitusaidia sana kwenye bili ya umeme na maji. Kwa hiyo kumbukeni kwamba nina mzigo mkubwa sana. Lakini pia ndani ya mzigo nilionao nina mzigo mkubwa wa kuwalea kina Opaga. Opaga ni mtoto ambaye anahudumiwa kila kitu kama mtoto mchanga. Kila kitu. Na mnamuona tayari ameshavuka miaka 10, lakini hawezi kwa lolote. Anahudumiwa kama ambavyo unamhudumia mtoto wako wa mwaka au miezi 6. Anavaa diapers, ana hivyo. Kwa hiyo nasema ukiwa na roho ndogo huwezi kabisa kufanya kazi ya jamii. Lakini kazi ya jamii mimi ninaipenda, nimejitolea, hakuna mtu anayenilipa mshahara, ninafanya biashara yangu na Mungu anasaidia kutokana na yale ninayoyafanya, biashara yangu inatoka na sipati stress yoyote. Basi tukutane baada ya mimi kwenda kwa mgonjwa.
Ninaomba Watanzania tuwe na moyo wa kusaidiana. Ili mtu anapopata tatizo kama hili, kama hana ndugu, sisi ambao tuko jirani naye tumsaidie. Na ndio maana mimi nimejitoa kwa ajili ya kumsaidia huyu mama ili tuone kitakacho endelea. Ingawa sina chochote cha kwamba naweza nikatoa kikamtibu, lakini kwa msaada huu wa kutembea kwa kumuombea msaada sehemu mbalimbali unatosha. Asante sana.
God bless you, I say. Du. Haya, asanteni, hatuna la ziada. Nilikuwa na mgeni wangu ambaye anatafuta msaada kwa ajili ya mgonjwa pamoja na Sila.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.